Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Karibuni sana katika kipindi chetu Faida kwa yule ambaye hana faida, ukumbusho kwa yule ambaye amesahau faida. Na leo tupo katika kipindi chetu cha 7. Maudhui yetu ni yale yale ya hasad, na leo insha Allah tutazungumzia alama za mtu mwenye kuhusudika. Karibuni sana, unganeni na mimi ndugu yenu Abdulhaliim bin sheikh Muhammad abybakry al-Burhan. Karibuni sana. Kila kitu katika hii dunia kina alama yake. Hakiwezi kujulikanwa kitu hiko mpaka ipatikane alama yake. Na hasad ina alama ambayo inakufahamisha kwamba huyu mtu amehusudika au hiki kitu kimehusudika. Maana hasadi inaingia kwenye kila kitu. Kitu kikipatwa na hasadi au mtu akipatwa na hasadi kuna alama. Sasa alama hizo inshallah leo ndiyo tutazieleza. Bahati nzuri mwanadamu ana alama zake za kuhusudika. Moja katika alama za kuhusudika ni maradhi. Lakini maradhi yamegawanyika. Maradhi kwanza yamegawanyika, kuna maradhi ya akili na kuna maradhi ya mwili. Na vile vile kwenye maradhi ya mwili kuna maradhi yasiyokuwa ya kihasadi na kuna maradhi ya kihasadi. Utatofautisha vipi baina ya maradhi ya hasadi na maradhi ambayo si ya hasadi? Ni kufanya vipimo. Usipogundulika na maradhi yoyote, hayo yatakuwa ni maradhi ya hasad, na utakapogundulika na maradhi yoyote, hayo itakuwa ni maradhi ya kihospitali. Na maradhi ya kiakili vile vile yamegawanyika. Kuna maradhi yanayohusiana na kihospitali na kuna maradhi ambayo si ya kihospitali. Katika alama hizi tutakazozitaja, pindi utakapokwenda hospitali kwa alama hizi ukagundulika una maradhi, basi maradhi hayo yatakuwa ni hospitali. Kama hautogundulika, basi maradhi hayo yatakuwa ni ya hasad. Na hasadi inapata kitu chochote kile, ikiwa ni mwanadamu, ikiwa ni shamba, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni chochote kile ambacho ni neema kwako, ni neema kwa mwenzako, kitu hicho kinapatwa na hasad. Kwa hiyo usishangae ndugu yangu, una jambo lako ghafla likaharibika bila sababu za msingi, jua maharibiko ya jambo lako hilo ni kwa sababu ya hasad. Na alhamdulillah, Mtume sallallahu alayhi wasallama ameelezea katika kila jambo na namna yake na namna ya kuweza kujitatua na jambo hilo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na At-Tabarani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu nnasu bikhairin ma lam yatahasadu, hawataacha kuwa watu katika kheri muda wa kutokuhusudiana. Kama hatutahusudiana tutakuwa katika kheri, tukihusudiana hatutokuwa katika kheri, maana yake tutaangamia, tutakuwa kwenye shari, kwenye mabalaa, kwenye matatizo kila uchao. Na hizi ni alama za mwenye kuhusudiwa kiakili: kujiona wataka kufa, kukaa peke yako kwa muda mrefu, kulia au kucheka bila sababu, kila mtu kumwona ni adui yako, unataka kuenda mbali pasipojulikana, kutaka kujiua bila sababu, kujichukia wewe mwenyewe, kuanzisha jambo lako zuri na kuliacha liharibike bila sababu, kuacha kwenda kwenye jambo lako la kimaisha, la kiibada, la kimaendeleo bila ya sababu ya msingi, hali ya kuwa ulikuwa unalifanya vizuri, kusahau mara kwa mara, kukosa furaha wakati wa kuingia kazini au nyumbani au sehemu yako yoyote ya kujitafutia maisha, kumchukia mtu wakati wa kumuona hali ya kuwa ulikuwa unampenda alipokuwa yuko mbali, kukaa safarini muda mrefu na kutotamani kurudi nyumbani, kukasirika mara kwa mara bila ya sababu za msingi, kukata tamaa na mambo yako yote. Na hizi ni alama za mwenye kuhusudiwa kimwili: kuumwa na kichwa upande mmoja au kichwa chote kila wakati wa jioni, kubadilika rangi ya macho au mwili, kulia usingizini au kucheka kwa mtoto mdogo au mtu mzima, kulia kwa kupita kiasi kwa mtoto mdogo, Kupata maumivu na uzito kwenye mabega, kuvimba miguu au mikono, ganzi ya miguu au mikono au mwili mzima, kupiga miayo kwa wingi au kusinzia darasani au kazini, kupiga miayo wakati wa swala au ibada yoyote na kujisikia mwili mchovu na kuhisi unataka kulala, maumivu ya kiuno, mgongo au misuli, kukosa uwezo wa tendo la ndoa kwa mke mwingine na kupata uwezo kwa mke mwingine, kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke juu ya mume wake na kupata usingizi mzito mara tu baada ya kupanda kitandani, kupata vichomi vya moyo au upande wa ubavu, kizunguzungu baadhi ya wakati na macho kufunga kiza, kujificha maradhi wakati wa kufanyiwa operesheni, kuvimba macho na kubadilika rangi, na kupata dalili zote za ujauzito na ujauzito kutokuonekana. Na hizo ni baadhi ya alama za mwenye kuhusudiwa kimwili na kiakili ambazo tunakutana nazo kila siku katika maisha yetu ya kikawaida. Na hasadi ala kulli hal ni mbaya mbaya sana, kama alivyosema mwanachuoni Al-Hasan al-Basri, alhasadu yaqtulu an-nufusa fahdharu aina al-hasudi tahdimu al-buyuta wa taqtulu nufusa wa tufarriqu al-ahibba. Hasadi inaua nafsi, tahadharini. Jicho la mwenye kuhusudu linavunja majumba na linaua nafsi na linawafarikisha wapenzi. Usikose kuungana na mimi katika kipindi kijacho ambacho tutaelezea namna ya kujikinga na hasadi na namna ya kujitoa kwenye kuhusudika kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na vile vile usiache kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare katika chaneli yetu hii Yaa Salaam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.